Ukisoma hadithi ya kijana anaitwa Jetha, alikuwa kijana wa kwanza wa ndugu yetu Gideon katika kitabu cha Waamuzi, katika Judges 8:20, anaambiwa ainuke akate na upanga wafalme ambao tayari wamefungwa. He was just to kill a subdued enemy. Lakini hivi ndivyo maandiko yanasema. Kisha akamwambia Yetheri mwanawe mzaliwa wa kwanza, haya, simama uwaue hawa. Lakini huyo kijana hakutoa upanga wake. Angalia sababu yake, maana akaacha kwa sababu alikuwa ni kijana tu. Shetani ashashindwa tayari na Yesu. Sasa kile Yesu anakuambia kama mwanaye ni uinuke tu symbolically ukamilishe hiyo vita. Lakini kama huyu unakuta sasa unaogopa. Sababu gani? Wewe ni kijana tu. Wewe hujakomaa katika mambo yako ya kiroho. Wewe bado hujaruhusu neno la Bwana likujenge. Petro akaandikia kanisa akawaambia, na mkitamani maziwa yasiyogoshiwa, the pure milk of the word, kwa sababu hakuna kitu kingine kitakuza Mkristo ni neno la Bwana. Tofauti ya hata revival zile unaona zili sweep Europe ambazo zilileta lasting impact na zile ambazo zimeenda mahali pengine zikababaisha babaisha watu hivi alafu ikafifia, ni ya kwamba zile za Europe they majored more on the word. Mtu mmoja anaitwa Luther alisimama akapost zile zinaitangwa the 90, how many were they? 93 thesis kwa mlango, akionyesha jinsi wokovu si kwa matendo, ni kwa imani. Na hiyo peke yake ikaleta revolution the whole of Germany. That is why today we have kitu inaitwa Catholics and Protestants, kwa sababu ya mtu mmoja aliona kile kitakuza watu ni kuanza kuleta neno vile ambavyo maandiko yanasema, sio vile mwanadamu anafikiria. Akaandika thesis hapo, akasema nitaidefend hapa kesho, kujeni musikilize. Of course alishikwa, akasumbuliwa na akasimama wima, akasema it is by faith, wokovu ni kwa imani. Lakini hiyo move yake, kwa sababu it was based on the word, ikafanya watu wakue, na leo kanisa limesimama kwa sababu kuna watu waliona lazima kanisa ikue kupitia kwa neno, maziwa isiyogoshiwa. Bwana asifiwe sana. Those of you who are interested in church history, you would be surprised kurealize mtu wa kwanza, was it Jerome or whatever his name was, alianza kusoma Biblia kwa sababu wakati huo neno ambao nakwambia sasa ni utamani ilikuwa imefungiwa na nyororo kwa madhabahu ya makanisa in Europe. Huyu jamaa akaanza kuona hii kitu vile mimi imeni enlighten, kila Englishman akiwa na Biblia kwake ajisomee, hata wao watakombolewa. Na akajitolea akasema nita translate Biblia kutoka kwa Kilatin ikuwe kwa normal lugha ya wanadamu about wako hapo Kiingereza. And that man was killed by the church for attempting to translate the Bible. You see where we are coming from? He was killed by the church kwa sababu anajaribu kupea watu laymen neno la Mungu. Lakini akasema, I swear before God, nitahakikisha England kila mtu hata mkulima akiwa kwa shamba ako na Bible. He died for it, but we still have that Jerome translation of the Bible. He managed to do it. Na watu wakaanza kujisomea, wakaanza kukua, wakaanza kukuta sio lazima tutegemee wengine, sio lazima tukae tukiwa watoto, we can grow kwa sababu kuna neno ambao tunasoma. Hiyo kanuni ya adui haijaisha. Labda saa hizi si hakuna official attempt ya kuzuia watu, lakini adui anahakikisha the same same way watu hawana time ya kusoma neno la Bwana, na hiyo peke yake ndio inaweza kukukuza hata katika mambo ya kawaida. Mtoto hakuna njia ingine, hakuna miracle. Uliza wa mama, ni kumpea mtoto chakula tu, na chakula balanced.
Ile tunaita balanced diet ndio itafanya mtoto akue. Na katika mambo ya kiroho hivyo tu ndivyo inakuwa. Hakuna siri ingine, hauwezi ombewa. Of course hii tunaionanga. Some of the funny stories ni tukiwa pande ya Asia, wacha mkutano ya washirika, mkutano ya wachungaji. Umewatrain, unamaliza, pastor anakuja anakuambia, "Pastor, pray me grow." Sasa mpaka Jeff alikuwa anacheka anasema, "Pray me grow." Kwa sababu sasa well anaona kuna kitu, kuna mahali ninasikia sijafika, lakini kwa sababu sasa pale injili bado iko nyuma, anaanza kuona sasa hawa wachungaji vile nasikia wakihubiri, wakiniombea ninaweza kukua. But how many of us know, especially parents, hata ukifunga siku 105, uwekelee mtoto yako mkono, kuwa kuwa katika jina la Yesu. How many of you know hakuna hata inchi moja itaongezeka, bado utarudi kwa masufuria. Hakuna njia ingine. Si ni ukweli wa mama? I mean, kama ni rahisi hivyo, some of us stage zingine za kulea watoto hatungekuwa tunapitia. Tungekuwa we would pray them through that. Nawaambia hata hautatambaa. Ruka hiyo hatua katika jina la Yesu. All things are possible. Si ndio? I mean, nani anataka kushinda kimbizana na mtoto akikuruma hivyo? Tungekuwa tunawekelea mkono anaruka hiyo stage. Lakini tunajua hakuna njia ingine. Katika Ukristo the same way, hakuna njia ingine ya kukua, ni kukunywa maziwa ya neno. Pure, wacha hii imechanganywa na sarakasi. Jifunze kusoma Biblia yako. Last year I told you this. Hata wakati corona iliingia, kama ungetumia huo wakati mzuri, kwa sababu sasa hata kazi haikukua nini, watu walikuwa wanakaa nyumbani. Si sasa unasema huu ndio wakati wangu wa kukua, unaendelea kusoma neno, na huwezi kuwa na ile kusoma kafasi kamoja, na hata si kitu consistent, ni ile unafunga macho hivi unafungua Biblia, hapa ndio Roho ananiongoza. Wachana na hiyo. Hiyo haiwezi kukufanya ukue. Ni ile unasema I am studying, ninakula neno la Bwana. Hakuna mtoto ambaye, hakuna mama hapa anaweza kubali mtoto yake akulange icing peke yake. Si unamwambia hata cake, hata managu utakula. Na akileta nyenyenye unamwambia hii ni mzuri. Haikuuliza hii ni ya nini? I mean, unamwambia hiyo ndio inafanya hata uone vizuri. Hujawahi ambia mtoto vile akikula nyanya ataona vizuri, uone vile atazikula, alafu afungue macho akwambie, unaona vile macho yangu sasa inaona. Kwa sababu you know he cannot grow by any other way. Kwani tunatarajia tutakuwa namna gani? Hatusomi Biblia. In the first place, watu hawana hiyo Biblia. Sitaki kusema uinue Bible yako, lakini majority hawana. Na ukimuuliza, Biblia ni expensive. Kwani ni pesa ngapi? 300, 400, 700, 1000. Kuna wakati nilifanya kazi na Bible League. Wakati unaonanga saa zingine ni kama kichwa ngumu, you know I dealt with people for a very long time. Jana nilikamilisha 23 years tangu Mungu aniite kuwa mchungaji. 23 years hakuna ile sijaona. Nimenunulia watu Bible na wakaziacha kanisani. I mean, nilikuwa nadhani nawasaidia. Naona huyo ndugu hana Bible, so ninanunua na pesa yangu ninampea. After service nakuta aliacha mahali alikuwa ameketi. Hapo ndio nakuta kumbe hata si ati hakuwa na Biblia, ni vile hakuwa anataka Biblia. Nimenunulia watu notebook na pesa zangu, hard cover. Kwa sababu naona watu wanakuja hawaandiki notes, na najua hata ukijifanya namna gani hauwezi niambia ati hii yote nimehubiri 1 hour imeingia. Unaona vile unaniangalia tu hivi ati imeingia yote. Kama ya mwalimu na ilikuwa na kiboko haikuingia. Hii yangu ndio imeingia na mimi sikupigi. Hata hakuna exam ya magoa utafanya. Kama ya mwalimu haikuingia bila notes, hii ya Biblia ndio itaingia. So ninaona labda wadugu hawana pesa. Ninaenda kwa supermarket, unaona hii tu hard cover twa A5, ninanunua kama 10 pesa zangu. Nakuja napea kila mtu hivi. At least naona sasa si atajipanga kalamu. Wacha the next Sunday bado anakuja vile vile. Alafu nakutana na yeye, naenda kwa duka yake moja akaniambia, "Hey pastor, ulinibariki sana. Unajua sikuwa na mahali ya kurecord vitu zangu za biashara.
Sasa nakuta nilimnunulia ledger book. Nakuta haya, kumbe ndugu si notebook alikuwa amekosa, ni ya kwamba hakuwa anataka. Ninaenda Bible League, ninachukua mabiblia za kila aina. Kulikuwa na za 100, za 200, zingine study Bible, zingine unaonanga nikiwa nazo, nilikuwa natoa Bible League. Unapewa ka mwongozo kidogo, unafanya, ninakumakia kama pastor nikisema ni vizuri, unapewa ofa ya kununua hiyo Biblia na 300. So hizo za 100 nachukua hizo mwongozo, wale hata hawataki kufanya na wafanyia. Ninarudishia, oh Mungu anisamee, hiyo ilikuwa rigging. Narudishia Bible League nawaambia wamefanya, ninakuja na ninalipa pesa na wanunulia hizo Bible, nakuta hata wameziacha hapo kanisani. Ikafika mahali nikakuta kumbe, by the way, si ati hawana pesa, ni kwa sababu hawataki kusoma. And from that moment, I only give Bibles to someone who has already another Bible. Nikukute na NIV, sasa nikupee King James. Yeah, because hao wengine hawataki kusoma. Hawana haja. And by the way, the reason why I'm so confident on some of these things, whenever I tell my story, na wale ambao wananijua, sometimes wananiulizanga siri yako ilikuwa nini? Well, I didn't have a secret. Niliokoka, na kwa sababu ilikuwa very hard time, sikuwa na rafiki wa umri wangu. Hiyo church, zamani hizo vijana hawakuwa makanisani. So the closest neighbor alikuwa ni pastor wangu, who was 30, no, who was 42 then, and I am 20. That was the closest. Hakuna kijana ameokoka. So sasa nikitaka fellowship na ndugu wa kanisani ni huyo. So ikakuwa ngumu. So ili kupass time, I just began to read my Bible. And anyway, well, mimi ni I believe kabisa wakati Biblia inasema kabla nikuumbe katika tumbo ya mama yako nilikujua na nikakuteua kuwa nabii. You know why I still believe in that? Do you know nilipomaliza form 4, ile ka Biblia nilitoka nayo high school, RSV. I've never forgotten that Bible. That was my first Bible yangu. Ile nilinunuliwa ya form 1. Nilipomaliza form 4, sasa hakuna kitu. Kwanza tuliapa. Nyinyi mlikuwa na academic fire ya kuchoma vitabu zote na kusema kuanzia leo sitawahi soma kitu kingine isipokuwa ID yangu. So at least mimi nilisema nitakuwa nasoma ID na Bible. Na sikuwa nimeokoka. But the funny thing is, do you know nilikuwa ninalala, kasauti kananiambia usikae sana bila kusoma Biblia, kwa sababu siku ile utaokoka utajikuta uko nyuma sana kama hujui Biblia. Sasa leo ndio najuanga si kasauti, alikuwa ni Roho Mtakatifu akiingilia katikati ya sauti za waganga wa kwetu. Yeah, of course sisi tulikuwa waganga, so that's not a secret. Babu alikuwa mganga, shushu alikuwa mganga, hivyo ndio nasikianga. Kwanza nasikianga babu hakuwa ananyeshewa, hakuwa anatumia umbrella, akipita hivi mvua inyeshe yeye. So unaona kama si kuingia pande hii, ningekuwa hii vibao unaona huku ingekuwa yangu. But I still used to read the Bible because Roho alikuwa anajua siku moja nitakushika na utahubiri hii neno. So wacha kukaa kwa giza, soma Biblia yako. So I still used to read. Of course hiyo ya Fogodhari, naamuka tu nahakikisha nimesoma ka chapter kamoja, nasema hiyo imetosha. Nikisikia imeongea sana mambo ya wokovu, hiyo naachana nayo. Naenda zile za story, at least hiyo hainihukumi. Nikisoma Daudi alifanya hivi, hiyo ni sawa. Lakini ikianza kusema it is appointed for men to die once, hiyo tunaachana nayo. Tusome hizi zingine. But I kept on reading. Nilipookoka within 3 months, 3 months nilikuwa nimesoma my RSV cover to cover. 3 months, Genesis to Revelation, na nikaanza kuirudia cover to cover. And after 3 months I preached my first sermon and I've never looked back. Sasa wewe umekaa miaka 5 kwa wokovu. Wacha kuomba, kuhubiri. Uambiwe uombee chakula. Tutaenda Malawi na tukirudi bado ukiomba. Vitu haina kichwa, haina miguu. Kwa sababu hujakua, hutaki kukua na utakuwa haji, hausomi Biblia, hauhubiriwi.
Wewe unafurahishwa na vitu zile sarakasi, hizo ndio unafurahianga. Zile hata kama ni mahubiri haina mwelekeo, you need to grow. Yesu alikuwa, mtoto alikuwa. Akaacha kuwa wa kutoroshwa Misri, akaanza kuambia Herode, niko hapa. Na hivyo tu ndio utakuwa mpaka ukomae. Bwana asifiwe. Jambo la pili, maandiko yanasema akaongezeka nguvu. Kiswahili inaongeza, Kiingereza inaongeza neno lingine katika roho. He became strong in the spirit. Kwa sababu katika hii kukua tunaongea, lazima ujue mwanadamu ako na mwili, mwanadamu ako na ile tunaita nafsi, mwanadamu ako na roho. Na kama roho haijakuwa, haya mambo mengine haitakupea ushindi ambao unataka. Unaweza pata pesa zote ambazo unataka, lakini kama roho yako ni dhaifu. Unakumbuka maneno ambayo tunatakanga kuruka sana tukiongea mambo ya prosperity katika Yohana. Beloved, I pray that above all things you may prosper just as uendelee ufanikiwe hapa nje kama vile mtu wa ndani ameendelea kukomaa ama kupata nguvu. You must become strong in the spirit. Katika kitabu cha Mithali inasema wazi ya kwamba inasema mambo yote kwa kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. I mean, ufanisi, the true prosperity actually, si kuambia watu watapata milioni 1 kwa sababu hiyo ndio itamuharibu. Lakini roho yake akiongezeka nguvu katika roho, sasa hata pesa haitakuwa kitu ya kumsumbua. Ukiongezeka pale ndani, hata sasa hizi vitu zingine tunataka ati power nini nini haitakuharibu. Lakini wakati roho haijaongezeka, because that is what sustains you. Mithali inasema hivi, nipe hiyo mstari katika Mithali ambao unasema roho ya mwanadamu iko katika Mithali 18:14, ili uone jinsi ambavyo unastahili kukua, kuongezeka nguvu katika roho yako. Roho ya mtu itamstahimili udhaifu wake. When your spirit is strong, you can withstand any sickness. Lakini roho iliyovunjika, nani awezaye kuistahimili? Wakati huna nguvu katika roho, the inner man, hata mambo kidogo ya hapa nje itakuweza. Mambo kidogo kidogo, matisho ya Herode, matisho ya tuvitu, mashambulizi tu ya huu ulimwengu itakuweza. Unaweza kuwa na pesa nyingi, cheo kikubwa. Amen. Ni mara ngapi tumesikia watu wako na pesa, lakini unasikia alikuwa anataka kujinyonga. Alikuwa, amen, kuna siku nilihubiri lunch hour hapa Joro, nikaona mama fulani analia, and then after that akanifuata akasema, mimi leo niliamka nikasema ninaenda nitatafuta mkutano yote nisikie neno mara yangu ya mwisho, alafu niende nijinyonge. Na shida ni ya kwamba hata sijui kwa nini najinyonga, kwa sababu kama ni pesa, mimi niko na pesa mingi. Hata sasa nilikuwa nimeandika pin ya kila kitu ili watu wangu waende wakatoe pesa. Mpaka unamuuliza, na sasa ulikuwa unajiua nini? Wengine wanajiua kwa sababu ya pesa, wewe unajiua kwa sababu ya gani? Sasa mimi sijui, nimesikia tu nimechoka. Hata pesa inaweza kukuchokesha. Eh? Roho ndio inashikilia mtu, sio pesa. Sio hii mambo ingine ya nje. And that's why if your spirit is not strong, whatever else is strong, hiyo haitakusaidia. Lazima tukubali. Maandiko yanasema Yesu akaongezeka nguvu katika roho. Si mwili tu, sio ile tunaita the emotional state. Roho yake ikaongezeka kwa sababu hiyo ndio inastahimili, inakushikilia wakati mambo hapa nje hayaendelei vizuri. When your spirit is strong, then you can withstand anything. Kama kuna kitu nimekuja kutambua, when your spirit is strong, wacha nikuambie, hata dunia ikitikisika, hata mambo yakienda namna gani, you will not somehow, haitakuwa inakutisha kwa sababu kuna kitu kimekushikilia. Lakini hata wakati mambo inaonekana ikiwa tu Si mbaya sana, lakini roho yako imedhoofika, utakuwa unasikia kabisa dunia yako imeisha. Ama ukikutana na mtu wewe, kulingana na wewe, hata anaendelea vizuri kukuliko. Lakini anakuambia mimi vile naona ni kama tunaisha. Unauliza, hai, kama nyinyi mnaisha na mimi, si ni kumaanisha mimi niliisha kitambo sana? Kwa sababu wewe unaona hata ako mbele sana. Lakini kuambia roho yake haijastahimili, haijamshikilia. Let your spirit be strong. Hiyo ndio ilifanya Paulo anahubiri mji, anatolewa, anapigwa mawe, watu wanadhani amekufa, wanamuacha huko, wamemtupa amekufa. Then maandiko anasema akazungukwa na wapendwa, akaamuka. And guess what? Hakuamuka akitoroka, akarudi hiyo hiyo mji mahali amepigwa mawe. Na maandiko anasema akawahimiza hao wapendwa ya kwamba through many tribulations we must enter the kingdom. Sasa huyo ni mtu ambaye roho yake iko juu, amekuwa, he is strong in the spirit. Na hakuna kitu kitafanya roho yako ikue na nguvu isipokuwa kuifanyisha mazoezi. Whatever you exercise. Na ndio maana unasikia tukisema hata hii mambo ya kuomba na kufunga, kufanyisha neno la Mungu kazi, that is how you build your spiritual muscle. Hauwezi ongezeka nguvu katika roho kwa njia nyingine. Wachana na hii injili potofu ya kuambia watu as long as umeokoka, Yesu alikufa msalabani, kila kitu iko sawa. Many of those people, not many, most of them, ukiangalia maisha yao ya kiroho ni zero kabisa. Hakuna kitu, hakuna, hawawezi shinda lolote. Na ndio maana sasa inaanzanga kuingiana na ile tunaitanga perverted grace ya kuanza kusema kuna neema ya kufunika kila kitu. Hata nikifanya nini, kuna neema ya kunifunika. Kwa nini? Kwa sababu hajataka roho yake ikuwe na nguvu, afike mahali awe anaweza sema la kwa dhambi. Kwa sababu roho ambayo imekomaa, when you grow strong, unapata nguvu za kiroho, hapo ndipo unashinda mambo yale ambayo jana yalikuwa yanakushinda. Lakini wakati bado roho yako haina nguvu, kila wave ya majaribu itakuwa inakuta inakugonga. Hii maisha iko na milima yake. Mambo leo yanaenda, unasikia hapo kuna kamlima, unakuta hapo sasa, hapo kunahitaji engine strong kuliko yenye niko nayo. Na ndio unaona tukisema saa zingine unaenda una recharge, unajiombea, una hata enda kwa maombi ya kuomba na kufunga ili upate nguvu mtu wa ndani. Kwa sababu sasa wakati unafunga, of course mwili haupati chochote, so it's the body that becomes weak. That's why Paul said, though our outer man is decaying, our inner man is becoming stronger. Sasa wengine wetu kwa sababu tunalisha huyu wa nje sana, that's why he is overpowering you. Na ukumbuke kama vile injili tulikuwa tunahubiri yangu tukiokoka, ujue hii mwili haiendi mbinguni. That's why haitaki shughuli za mbinguni. Inajua haiendi huko. Si unajua Yesu, si Yesu, Paulo alisema mwili na damu haiwezi rithi ufalme wa mbinguni. This body knows it's not going to heaven, so it will make sure your spirit doesn't go. Ndio inakukalia hivyo. Unaamua kufunga, hey, unasikia njaa, unasikia kizunguzungu. Ama hata watu hawakupigiangi simu wanakupigia. Wanakuambia leo nakununulia lunch. Hai, unasema huyu ameguzwa na Mungu. Lakini unakuta umekosa opportunity ya kukua strong in the spirit. Vile unaendelea kuomba, si kama ushawahi tambua hata ukienda tu kuomba, ile tu kuomba kawaida, a few minutes, unajikutanga umepata nguvu ingine, unatoka hapo unasikia. Sometimes naendanga kuomba then hata baadaye ninajiuliza na ni nini hii ilikuwa inanisumbua hivyo? Kwa sababu sasa ninasikia nimepata nguvu, nasikia my spirit is so strong it can override hapa nje jinsi mambo yalivyo. Let me give you a testimony. When I got the inaitangwa nini? Admission letter ya university. Tulikuwa tumekaa mpaka hata tukadhani hiyo mambo ilisahaulika. Then wakati tu nimeokoka, nikiwa sijui na miezi 2, nikapata barua. One, imeniita university, siku apply chochote na sikutaka.
Sikujua kuna university inaitwa Egerton. So nilipoipata, jambo la kwanza I got very discouraged. Sasa Egerton ni wapi? Njoro, hiyo ni wapi? So nikakasirika sana. But then baba yangu alikuwa mzee sana wakati huo. Nikaenda kujaribu kumuongelesha. Nimwambie sasa mzee, nimepata barua. Let me tell you. Kwa sababu alikuwa amezeeka sana. Nilipofika sasa na kabarua yangu, nikachukua kiti nikaketi. Jambo la kwanza akaniuliza, wewe ni nani? Nikamwambia, si mimi ni mtoto wako. Wewe ni mtoto wangu? Eh. Tangu lini? Uzee, unajua sasa mawazo imeenda. Sasa nikajiuliza, sasa huyu ndio nitaanza kumwambia ati niko na barua ya university? Huyu sasa. So hiyo story ikaishia hapo, nikaona wacha hiyo story iishie hapo. Nilienda church, I remember that night, na hiyo barua. Then I remembered ile story ya ni Hezekia, alipata barua ya Sennacherib, akapelekea Mungu. Maandiko anasema alienda akatandaza hiyo barua mbele ya Mungu, akamwambia jionee. Labda mimi nikikueleza Mungu ushiki, jionee. Hebu jisomee uone vile huyo jamaa anasema. I went with that letter to the church. Nikaambia Mungu sasa jionee. Barua ndio hii, baba ndio huyo. Hata niliona hakuna haja ya kuambia mama kwa sababu sasa huyo atanifanyia nini? Sasa hata hakuna haja. So I stayed there nikiomba, nikiuliza Mungu sasa hii miaka yote na sasa niliokoka juzi, nikose kuenda university. Si unajua watu sasa watasemanga nilikosa kuenda university kwa sababu nimeokoka. Unajua sasa kulikuwa na hiyo kasumba siku hiyo. Sasa kama singeenda, si tulisema watu wakiokoka hawasomangi. So nikaweka hiyo barua hapo. Nikaomba, nikaomba, nikaomba. 5 in the morning, the Lord spoke to me. Just a simple statement ya kwamba wakati nilisema mimi ndio baba ya mayatima, nilimaanisha hivyo. Na kama umeniamini mimi, usiwahi jiita yatima. Wewe si yatima. Mimi ndio baba yako. And you know, by the way, neno la Mungu hata saa zingine you don't need to understand what it means. Nilitoka hiyo kanisa nikiwa na ujasiri mwingine wa kujua mimi si yatima, whatever that means. I didn't know what it meant and I didn't care. I just knew kuna kitu imefanyika. Na nilisoma nikamaliza. Na hiyo story ikaisha. Because my spirit became strong. So my problem ceased to be a big issue. Na hiyo kitu ikanifunza mambo mengi. Even today, when something begins to threaten me, naanzanga kujua my spirit haijafika kukabiliana na hiyo Herode ya aina hiyo. So I begin to build my spirit. There are two ways. One is prayer, and of course with fasting. Sababu hiyo ndio inajenga. The second one, na hapo hiyo ndio chapter tunaingia this week. Don't miss the BS on Wednesday. The gifts of the Spirit. Tunaingia hiyo chapter. Ni ile maandiko anasema, he who speaks in an unknown tongue edifies himself. Usidharau kuongea na ndimi. Kuna mahali inafika Kiingereza yako ya King James ya thee na thou na go west inaisha. Unaomba hiyo misamiati. Unajua watu wengi maombi yao ni kujaribu kufunza Mungu misamiati, na yeye ndiye aliumba lugha. Kuna mahali hiyo misamiati yako inafika mwisho. Kuna mahali Kikamba, Kikuyu, Kikale unaomba unakoroga yote inaisha. Unakaa chini sasa unaambia Mungu, okay, ukweli ni ya kwamba hata sielewi, hata sijielewi mimi ninataka nini. That's where now the Bible says, and the Spirit prays for us.
Thank you for joining us on this broadcast. For more information, prayers, or consultations, contact us through the numbers on your screen. You can also visit us on our branch in Egerton. Thank you, and God bless you.